Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeiomba serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kupiga marufuku vitendo vya baadhi ya vyama vya siasa kuwashirikisha watoto katika shughuli zao za kampeni. Mwanahabari wetu Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Hii ni ripoti ya kila wiki ambayo waangalizi wajulikanao kama TACCEO chini ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Mojawapo ya masuala yaliyotajwa kufanyika kwa mujibu wa taratibu ni baadhi ya vyama vya siasa kuendelea kutumia mali za umma kwenye kampeni za uraisi, ubunge na udiwani.
Katika kampeni za ubunge. Na haya pia yanaenda sanjari na huko Zanzibar ambako magari haya yanatumika kwenye kampeni za urais huko Zanzibar. Wakati hawa wengine wanatumia mali za umma, kuna vyama vingine ambavyo vimeshindwa kuweza kufanya kampeni kwa sababu ya kukosa rasilimali. Mbio za urais zimejitokeza hadharani zikieleza kwamba hawana fedha za kuendesha kampeni. Vyama hivyo ni pamoja na UPDP, ADC, TLP, NRA na Chauma.
Ripoti hiyo pia imebaini watoto na wanafunzi kuonekana katika mikutano ya wagombea mbalimbali, jambo ambalo ni kinyume na taratibu.
Baadhi ya wagombea na vyama wamekuwa wakiwatumia wanafunzi wa shule za msingi kutumbuiza wananchi katika mikutano ya kampeni. Mfano, mnamo tarehe 30 mwezi wa 9, wakati wa kampeni ya mgombea ubunge kupitia chama cha CCM, wanafunzi wa shule ya msingi Nyegine, kata ya Nyegine, Musoma vijijini, mkoa wa Mara, walitumika kuimba na kutumbuiza wananchi.
Watoto wamekuwa wakionekana kwenye kampeni za wagombea wa vyama mbalimbali. Je, ni sahihi watoto kuonekana kwenye kampeni au mikutano hiyo?
Tukiona kwamba watoto wadogo wanakwenda kwenye mikutano ya kampeni si sahihi, kwa sababu mtoto hana uwezo wa kuweza kuchanganua pale, kusikiliza sera za mgombea.
Sio sahihi kwa sababu kwanza umri wao hauruhusu, na wanakwenda pale kwa ushabiki tu, lakini sio kwamba wameenda kuleta maendeleo, hakuna.
Katika mada nyingine inayohusiana na uchaguzi, LHRC imetoa ufafanuzi kuhusu malumbano yanayoendelea kuhusu wapiga kura kutobaki katika vituo baada ya kumalizika kupiga kura.
Kuna kanuni inasema kwamba eneo la kupigia kura ni lile ndani ya mita 100 na wananchi hawaruhusiwi kuwepo ndani ya ile mita 100. Kwa hiyo ukae nje ya mita 100. Sasa kuna hapo sasa wengine wanatafsiri sasa kwamba kama siko ndani ya mita 100 maana yake nje ya mita 100 naruhusiwa kuwepo. Na huyu sasa anatoa maelekezo mengine mapya kwamba hapo nje ya mita 100 nisikuone. Lakini vile vile kwa ambao wanakwendeka kwenye uchaguzi, zile mita 100 wanapokaa ndiko ambako anayekwenda kupiga kura na anayetoka kupiga kura anapata usumbufu. Na pale huwa kunakaa watu maalum ambao huwa kuna viashiria vikubwa sana vya rushwa. Kwa hiyo inawezekana yametolewa kwa nia njema, lakini tafsiri sisi tunaitoa kwa njia nyingine.
Waangalizi hao pia wameshauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupiga marufuku kampeni za nyumba kwa nyumba zinazofanyika usiku ambapo zinaweza kusababisha vurugu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.